Kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi walizozichukua wakati walipokuwa wakiomba ridhaa kutoka kwa wananchi kipindi cha uchaguzi, wameona ipo haja ya kurudi majimboni, tawi pamoja na shehia kwa ajili ya kutekeleza kwa vitendo ahadi hizo. Akikabidhi fedha taslim kwa wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe pamoja na uwekaji wa mawe katika njia ya Nyarugusu umaarufu njia nne, mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe Kassim Hassan Haji amesema lengo la kuweka mawe hayo ni kutokana na njia hiyo imekuwa mbovu na hasa kipindi cha mvua zinazonyesha ambapo wananchi wanashindwa kupita na hasa wale wenye vyombo vya moto.
Hii sehemu ni sehemu ya njia nne. Ni sehemu ambayo ilikuwa sehemu korofi, haipitiki, na kipindi hichi cha mvua ni sehemu ambayo ilishindwa kupita watu kwenda, watu wanaokaa sehemu za juu kule walishindwa kwenda. Kwa hiyo tumeamua au nimeamua kutia ili fusi kuwasaidia wananchi, at least hii barabara iweze kupitika. Ni kama hali mnavyoiona pale, haiko sawa, lakini tunaweka haya mawe angalau wananchi wapate kupita na njia hii iweze kutoa huduma kama ilivyokuwa mwanzo kipindi cha jua, sababu kipindi hichi cha mvua hali imebadilika. Kwa hiyo hapa paliharibika sana, paliharibika kwa maana watu wakawa wanakosa mawasiliano ya kwenda huku na huku kutokana na hali ya unyevu ambayo ipo. Lakini sasa hivi kama tunavyoona angalau panapitika, pamekaa pazuri na wenyewe wanashukuru kwa kitu ambacho tumekifanya. Ni jambo ambalo tunalifanya kwa kupitia Chama cha Mapinduzi kama ilani yetu inavyotuelekeza, tutatue shida ndogo ndogo za wananchi na kubwa. Kwa hiyo tumeamua kuja kuweka kifusi hiki angalau hii njia iweze kutoa huduma kama ilivyokuwa mwanzo. Tumetengeneza njia, tumesafisha, tukaweka haya mawe. Si jambo zuri hususan katika kipindi hichi cha mvua. Ni kipindi ambacho kinaweza kuondoka kuleta magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo leo tumefanya usafi, waendeleze kudumisha huu usafi, lakini waendeleze kudumisha hii njia. Wakiona pana sehemu ambayo haiko sawa, basi na wao wenyewe wajitoe kwa kuweka sawa. Sisi tutakuja tutawasaidia, lakini wao ndo wahusika na walengwa. Kwa hiyo wao wanapaswa kuzilinda hizi njia na kufanya usafi wa kila siku. Si vizuri kuwa tunapita maji yanatoa harufu na vitu vingine. Yanatoa harufu kwa sababu ya taka ambazo wanatupa. Lakini tumefanya usafi na maji kama mnavyoona yanaenda, yana harufu imepotea. Kwa hiyo mimi nafikiri watadumisha kwa vile kazi tulioipata leo na wao wenyewe kujitoa, basi nafikiri jambo litakuwa zuri na litaendelea kudumu.
Mheshimiwa Kassim amewataka wananchi kulinda na kuwachukulia sheria kali kwa wale wote wenye nia ya kuharibu na kuyaiba mawe hayo.
Tunawaahidi mashirikiano. Baada ya haya likitokezea jingine tutazidi kushirikiana nao, lakini imani yetu kubwa kwamba hili litasaidia sana na hili litakuwa mwarobaini wa hii eneo. Kwa hiyo hatutegemei katika eneo hili tena kutakuja kuwa kunatokezea jambo kama lile ambalo litashindikana watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wa mtaani hapa watachukua hatua, kwa sababu haya mawe hatujaweka kwa sababu wengine wayachukue ndio wakajengee. Tumeyaweka kwa sababu ya kusaidia hii njia iweze kupitika. Kwa hiyo wenyewe watu wa kwenye mtaa wakiona mtu anafanya uharibifu huo, basi wamchukulie hatua, kwa sababu lengo ni wao kuwa salama na njia hii kuwa salama kupitika muda wote, iwe jua iwe mvua. Kwa hiyo wakitokea watu kuja kuiba haya mawe, basi wao wachukulie hatua na haitapendeza. Madam Sheha yupo na watu wengine wapo, basi tutashirikiana na Sheha, mtu ambaye atakuja kuvunja uvunjifu wa amani huo, sababu huo ni uharibifu wa mali ya umma. Kwa hiyo naye itabidi achukuliwe hatua kama uharibifu mwingine unavyofanyika.
Kwa niaba ya wananchi wa shehia ya Mwanakwerekwe na Pangawe wamesema wamefurahishwa sana na hatua zilizochukuliwa na mbunge huyo kutokana na suala hilo limekuwa ni tatizo la muda mrefu kwa njia hiyo, na amewataka viongozi wengine kuiga mfano wake.
Kwa majina naitwa Mwatima Salum Saidi. Kwa kweli tunashukuru sana kuona kwamba viongozi wetu wameweza kutujali kutokana kwamba na shida yetu hii tuliyokuwa nayo ya njia, na wametuona kwamba nini tabu yetu na kadhia yetu tulionayo katika njia hii. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa mengine mengi atakayokuwepo, tunaomba kwamba mtuone na mtujali kama hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba viongozi wanaweza kutokana kuwa na mashirikiano yao kutuona kwamba wananchi sasa hivi na kutujali kwamba shida yetu ni nini.
Kwa jina naitwa Juma Selemani Ali, mkazi wa Nyarugusu. Tunashukuru sana viongozi wetu kwa msaada huu waliotupatia. Kwa hiyo tunawaomba sana waendelee kuwa pamoja na sisi inshallah. Mwenyezi Mungu atatupa heri inshallah.
Hamida Muhammad, Riyadh TV.